Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana sana sana. Wananchi wa kata ya Makangarawe, mimi naitwa Dr. Albina Chuwa, ni mtakwimu mkuu wa serikali. Mimi niko hapa tangu jana wilaya hii ya Temeke kwa lengo la kuja kufanya ukaguzi wa kazi nzima hii ya sensa ya watu na makazi inayoendelea nchi nzima, na pia kupatapata haya ambayo sintofahamu fahamu fulani hizi zinazozunguka zunguka kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika. Kwa hiyo nilichokuja kukisema hapa ni kwamba Mheshimiwa Diwani amezungumza vizuri sana, na pia nitaomba na karani atazungumza vizuri sana, na nilisema mimi nikiwa Chemba, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hakuna mtu atakayefanya kazi na asilipwe haki yake. Makangarawe hoye! Hayupo mtu wa namna hiyo katika serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo nilichokiona jana ni kwamba makarani wetu wote wa wilaya ya Temeke wamelipwa jana saili yao iliyokuwa imebaki. Hela ya mtu ni siri yake kama ilivyokuwa kwenye mkataba. Kuna kashilingi 40,000 40,000 hivi kinazungumzwa zungumzwa hiki kwenye mitandao kinazungumzwa, na hela ile imelipwa jana. Hiyo 40,000 imelipwa jana, lakini kwa kuwa nayo imeandikwa andikwa sana sana hivi, basi niseme makarani wale wote sasa wamelipwa 340,000. Makangarawe hoye! Kwa hiyo niseme kwa karani ambaye ana uhakika amefanya kazi na hajalipwa posho yake, serikali iko pale kwa afisa mtendaji wa kata. Mwanasiasa wetu huyu hapa, diwani wa kata hii aripoti. Lakini nina uhakika wasimamizi wa wilaya ya Temeke chini ya mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jakote, si ndio? Na mkurugenzi wamefanya kazi nzuri. Wamefanya kazi nzuri ya kusimamia jambo. Kwa sababu makarani tulishamalizana nao sisi. Makarani mkataba wao uliisha tarehe 1 Septemba 2022. Sisi tuna utaratibu wa kupata taarifa za wale ambao kaya zile ambazo hazijahesabiwa. Ukikumbuka taarifa yangu nilisema kwamba tumeshafika asilimia 99.93. Tumebakiza 0.07. Sasa tuone hii 0.07 tunaikamilisha kesho tarehe 5. Kesho tarehe 5? Tarehe 4. Kwa hiyo Jumatatu tunaikamilisha hii. Lakini wakumbushe pia tena hii 0.07 ya kaya zote ambazo hazijahesabiwa, hasa wale walioko kwenye mbuga za wanyama, walioko wale hasa wale wafugaji wale wanaotembea na mifugo yao, basi wakumbuke kutumia namba hizo, wapige namba za simu, wakatoe taarifa kwa wenye viti wa mitaa, kwa wenye viti wa vitongoji, ili tuweze kuwahesabu hao. Lengo letu ni kuhesabu asilimia 100. Lakini sijawahi kuona sensa ambayo watu wanahesabiwa kwa asilimia 100. Lakini na uhakika huenda ikawa Watanzania tukawa wa kwanza. Kwa nini sisi tusiwe wa kwanza tukahesabu watu wote bila kutokuhesabu mtu? Kwa hiyo sisi tunachopigana nacho ni kuhakikisha ile asilimia 0.07 iweze kuhesabiwa. Nchi nzima tutaitoa tarehe 5, sababu tarehe 5 tutakuwa tumekamilisha sasa, tunafunga, tunaweka ule mstari kwamba tumemaliza kuhesabu watu. Sasa tutaitoa tathmini ile pale tarehe 5. Kwa hiyo tarehe 5 ni waombe sana, tutatoa tathmini ile ya zoezi zima la sensa kwa ujumla wake. Alafu tuanze kutoa matokeo Oktoba kama nilivyosema.
Kwa leo tuko hapa kwa ajili ya kupata posho ambayo ilikuwa inatokana na kazi kubwa ambayo ya wajumbe wa Chama cha Mapinduzi ambao wao ni waratibu wazuri sana na watu ambao wanayajua sana maeneo ambayo yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kuhesabu. Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya kupata kile ambacho kilistahili kwa kupata. Na ndio maana tunasema kwamba uvumilivu unahitajika sana. Na watu hao wamekuwa wavumilivu kwa sababu wameifanya kazi yao vizuri na kila kitu kimekwenda vizuri na hatimaye leo wanapata ile ajira yao. Kwa hiyo zoezi hili, ndugu wajumbe, Ambao mmeongoza zoezi hili kubwa, vile vile tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu kwa wale ambao hawakuhesabiwa kwa namna moja au nyingine. Tunajua hilo, kama nilivyotangulia kusema, kuna wengine ni bachelors ambao wakati mwingine hawana mtu wa kumwacha. Kwa namna moja au nyingine unakuta nyumba imefungwa. Kwa hiyo tutumie fursa hii tuliyoitumia kuhakikisha kwamba namba hizi zinatumika vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wote ambao hawajahesabiwa wanahesabiwa. Makangalawe oye! Kwa hiyo tukishatoka hapa, najua Mheshimiwa Rais ametenda jambo jema na amewakumbuka, na ndiyo maana ametoa hiyo posho. Kwa hiyo zoezi hili tuhakikishe sote tunalikamilisha. Tunalikamilisha kwa upendo ili kuweza kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania Mama Suluhu Hassan. Makangalawe oye! Na kwa wale ambao pengine kwa namna moja au nyingine waliona kwamba haiwezekani, lakini limewezekana na limetimia. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza wataalamu na watu wote ambao tumeshiriki. Zindua rasmi kwenye kata Makangalawe, sehemu zote za serikali ya mtaa tutakuwa tunabandika ili namba hii itakuwa inapigwa kwa ajili ya kupata msaada kwa wale ambao watakuwa hawajahesabiwa. Asante. Makangalawe oye!
Naitwa Rashid Hassan Mohamed, ni mjumbe wa shina namba 4, kata Makangalawe, eneo la Maichaicha, Msakala. Kwanza nashukuru sana kutokana na zoezi hili. Nataka kusema ni kizigo, maana mzigo na hichi kizigo sisi tunashukuru kwa sababu wasiokuwa na shukurani kwa kweli sio binadamu. Shukuru kwa kile kwanza kutokana na serikali yetu bado changa ina mambo mengi ya kufanya. Sisi tunashukuru sana kwa hilo, ila tu angalizo kwamba unapofanya kazi unatakiwa uambie mtu kwamba fanya kazi kwa kiasi fulani. Unaona, kwa sababu kuna sitofahamu hapa. Sema unapata 100,000 kwa siku, 50. Hela gani jamani hiyo? Kumbe redio mbao tu bwana. Kwa hiyo tuelezane hapa jamani, nyinyi fanyeni kazi kwa pesa hii hapa, baridi tu. Hakuna tatizo. Kasoro zipo wapi? Sisi wajumbe kwetu tuna malalamiko makubwa kabisa. Kwanza hatutendewi haki, tunasahauliwa. Ni kama vile tambala la deki, ushalifanyia deki, umeshafanyia kazi unalitupa kule. Ndivyo tulivyo wajumbe sisi. Tuna shida kubwa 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 kabisa. Lakini lazima niseme ukweli. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Tunamshukuru sana yule mama. Yule mama nasema mimi mwenyewe kwa uono wangu, Mwenyezi Mungu amzidishie ikiwezekana akimaliza Samia Suluhu Hassan uongozi, yule mama anatosha kabisa. Wallahi kabisa. Kabisa. Kulikuwa sitomfahamu hapa. Tulikuja sisi hapa kwanza tumeanza huko na wenye vitoto. Jamani swali likoje? Kimeingia hapa, kimeingia hapa. Sisi tukaja hapa. Kikaingia kidume, samahani sema sio kidume. Mama kaingia hapa. Tatizo ni nini? Simple tu bwana, kama kumsukuma jamaa bwana. Tunakushukuru sana mama. Hongera sana. Lakini kubwa zaidi ndio kama ninachosema hicho jamani, fursa hizi jamani tugawiwe na sisi wajumbe. Tunawekwa kapuni, utakuta watu tu wanatembea wageni kabisa, hata wale sio wakazi wa Msakala wala wapi, wala wakata Makangalawe. Fursa jamani tugawiane na sisi. Hivi tatizo ni hilo tu. Hatuthaminiwi sisi wajumbe kama sisi tunaona kama si vichaa sijui vipi. Kwa hiyo tafadhali nafikiri mheshimiwa pale anatusikia. Na nyinyi pia waandishi lipelekeni kunako husika, nafikiri limefika hilo. Mimi sina mengi ya ziada. Nashukuru kwa hilo.
Labda.